Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika njia za kujenga tabia njema kwa binadamu, kitu muhimu kuwa awe na nguvu ya kumpa shakhsia yake, personality yake kuwa yenye nguvu. Lakini sasa basi anaelezea nguvu aina gani katika kauli hii: laysat alquwa fi raf'i saut, ihraji shakhsin amama an-nas, almukhasamati wa kathrati alinad, الاستعلاء على شخص لأنك تعتبره أقل شأنا منك. إنما القوة في القدرة على المنافسة بهدوء، احترام شعور الآخرين، العفو وسماحة القلب واللسان، التواضع. Anasema nguvu ni zipi hizo zenye kupendeza? Laysat alquwa fi raf'i saut, ya pili ihraji shakhsin amama an-nas, tatu almukhasamati wa kathrati al-inad, nne alistilai ala shakhsin liannaka ta'tabiruhu aqalla sha'nan. Inma alquwa fi, ya mwanzo alqudrati ala almunafasati bihudu, ya pili ihtirami shuuri alakharin, ya tatu alafwi wa samahati alqalbi wallisan, ya nne atawadhu. Na maana maneno haya anaelezea mtu kuwa na strong personality, shakhsia iliyokuwa na nguvu, shakhsia ambayo wengi tuna misrepresent, mara nyingi tunachukulia maana nyingine kabisa, lakini maneno haya ya hikma haya yanatuonesha nguvu ziko sehemu gani na hazipo sehemu gani. Anasema laysat alquwa, sio kuwa mtu na nguvu, shakhsi yake na nguvu, fi, katika mambo haya. La mwanzo fi rafi sauti, ikiwa mtu anapenda kuinua sauti yake anaipaza ili aonekane manake kwamba yeye ndo peke yake anayetamba, akaonyesha nguvu zake. La, wallahi, kupandisha sauti si sababu ya kuonesha nguvu zako. La pili, ihraji shakhsin amama nnas, kumtahayarisha mtu mbele za watu, kumdhalilisha mtu, kumtukana, kumshambulia kwa maneno ya kumfanya awe si chochote si lolote mbele ya watu. Ihraji shakhsin amama nnas, usimtayarishe kabisa, usimtahayarishe mtu mbele za watu, si vizuri. Halafu hiyo haionyeshi nguvu zako, bali inaonyesha ujinga wako tu, inaonyesha upumbavu wako, naam, inaonyesha tabia mbaya, naam. Pia sio katika nguvu. La tatu, almukhasamati wa kathrati alinad, kupenda uhasama, kupenda kugombana na watu na kuwa na inadi, kupinga, mkaidi, huridhiki na jambo lolote, hupendi kuonesha kwamba wewe umeshindwa katika mazungumzo, katika majadiliano. Siku zote wewe ndo right tu, wewe ndo sahihi tu, hukosi, huna makosa kabisa. La, abadan, sio nguvu, bali katika nguvu kuonesha makosa yako na kumpa mtu haki yake alikuelekeza katika maisha. Hii ndio kuonesha nguvu ya personality yako. Almukhasamati wa kathrati alinad, ukhasama na kuwa na inadi na ukaidi katika kwa mara nyingi sio dalili za kuonesha nguvu zako. Kadhalika sio nguvu katika jambo alistila ala shakhs, kujiboresha, kujifanya wewe ni bora mbele ya mtu, liannaka, kwa sababu wewe taatabiruhu, unamwona kama kwamba nini, aqallu sha'nan, ni mtu ambaye ni mdogo kwa kila kitu, ikiwa kwa mali, ikiwa kwa elimu, ikiwa kwa uzuri, ikiwa kwa chochote kile, unajiona wewe bora kuliko yeye. Kwa hivyo unajifanya wewe bora mbele yake, unajifanya wewe bwana mbele yake kwa kumdhalilisha. Na kwa hivyo hili jambo si katika mambo ya nguvu, lakini anasema innama alquwa, Hakika nguvu ziko wapi? Fi, katika jambo la mwanzo, alqudrati ala almunafasati bihudu, ule uwezo unaokuwa nao hasa ndani ya moyo wako kwamba mimi ninaposhindana na mtu, unaposhindana na mtu basi unashindana au kushindania bihuduu, kwa taratibu. Jambo lolote unashindania basi iwe kwa utaratibu, hata yule unashindana naye anaridhika, kwa sababu hujatumia jeuri, hujatumia nguvu zako za mabavu kwa kutaka kushindana naye. La, almunafasa, inapokuwa kuna mashindano, mashindano yawe bihuduu, kwa utaratibu, kwa kimya, na kila mmoja anaridhika katika mashindano yale. Pia inama alquwa, kwa nguvu pia katika nini? Ihtirami shuuri alakharin, kuweka heshima hisia za watu wengine, kuheshimu tabia za wenzako, kuheshimu hisia zao. Sio kila mtu anaposema unamdharau, huo upumbavu, hivyo sivyo. Wewe unamkarekti, unamsahihisha yeye, na pengine wewe ni yale unayopendekeza wewe hayana heshima mbele ya yale aliyosema mwenzie. Siku zote hata ikiwa mwenzio kakosa, vumilia, ikiwa kosa hilo halijawa baya sana. Kwa hivyo mpe heshima naye kwamba ajione naye yuko right, hajakosa. Kwa sababu kumkosoa mtu ni kumdharau kila mara, kama kwamba wewe hukosi. Mengine hata mtu kakosa, lakini hayana umuhimu kwamba lazima yasahihishwe. Si lazima upitishe wewe kuonesha rai yako wewe ndio sahihi, rai yako wewe ndio barabara, rai ya mwenzio yoyote si chochote si lolote. La, weka ihtiramu juu ya hisia za wengine. Kakosa, pengine hajakusudia, kakosa, la, mwachie, pengine anavyofikiria labda ndio sahihi. Siku zote mpe benefit of doubt mwenzio, mpe ubora katika jambo lolote, pengine yeye kasema hivyo kwa sababu zake. Halafu pia nguvu katika nini? Baada ya kuweka heshima juu ya hisia za wengine, alafu, kupenda kusamehe, wasamahati alqalbi walisan, na uwe na moyo na ulimi wa kusamehe wakati wote. Moyo wako uwe una ule usamehevu, kila mmoja unamwonea unyonge, hasa unapokuwa unakosea. Moyo wako uwe wazi wa kuweza kupokea makosa yatu na kusamehe na kumpoza moyo na kumpa nguvu kwamba hajafanya chochote. Halafu la mwisho, atawadhu, uwe na unyenyekevu na humility, yani siwe na takabur